Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu alatamani alakmalani almutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumefika katika madarasa haya ya sira ya Bwana Mtume katika maelezo ya kufariki kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuifariki hii dunia. Maulama wa sira waeleza kuwa ilipofika siku ya Jumatatu Rabiul Awwali, baadhi ya maulama wasema tarehe 13, wengine wasema tarehe 14, na tarehe ziko tofauti tofauti, ingawa Alimama Suyuti amehakikisha kabisa na kulingana na ile tarehe iliyokuwa Arafa, ile siku ya Arafa mwaka uliopita, mpaka Bwana Mtume akatoa Hijjatul Wida, kuwa haiwezekani ikawa siku ya kufariki ilikuwa ni tarehe 12. Haiwezekani kihisabu, mtu akifuatilia ni impossible iwe tarehe ya kufariki Bwana Mtume ilikuwa ni tarehe 12, maanake ilikuwa Jumatatu. Yani ukiangalia zile tarehe haziingiliani. Kwa hivyo wale waliokuja wakasema ni tarehe 12 ni kuteleza tu. Naam. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipofika tarehe kama hii, kama tulivyoeleza, ilikuwa wengi katika maswahaba wameondoka ondoka, na Saidina Abubakar alikuwa ameenda katika baadhi ya ardhi za Bani al-Harithi, watu wa Khazraji hawa, ilikuwa kule ana mke akiitwa Habiba bint Kharijata bin Zaid. Basi ilikuwa Saidina Abubakar amekwenda kule huku kutoka kwa vyumba vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukapigwa, yani kukatoka sauti, wakaambizana kuwa Bwana Mtume ameaga dunia. Basi subhanallah, hali ikabadilika sana, hali ikashtua sana, manake maswahaba walichanganyikiwa, hawajui la kufanya, hawaamini yaliyotokea. Na ikawa ahwali za maswahaba ni tofauti tofauti, yani kila sahaba alikuwa na reaction yake. Wengine waliketi wasiweze kusimama, wengine walinyamaza wasiweze kufanya kitu, mpaka katika vitabu vya maswahaba kuna wengine walipofuka, walimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, tufanye sisi tuwe ni vipofu tusione chochote baada ya kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine kama Saidina Uthman aliketi, subhanallah, akashindwa hata kuzungumza, hawezi kuzungumza. Saidina Uthman amenyamaza tu. Saidina Ali naye ulama wasema aliketi hata hataki kuamka, akashindwa, hakuweza kuamka. Saidina Umar naye ndio maarufu zaidi kama inavyojulikana. Saidina Umar alitoa upanga, amekasirika sana, akasema kuna watu katika wanafiki wanakuja kusema kuwa Bwana Mtume amekufa. La, Bwana Mtume hajafa. Hii ni maneno, haya ni maneno tu ya nani? Ya hawa wanafiki. Lakini amekwenda kwa Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Saidina Musa amekwenda. Saidina Musa alikwenda kwa siku 40 kisha akarudi, na aliporudi ilikuwa watu washaanza kusema kuwa amekufa. Basi Bwana Mtume pia amekwenda, atarudi. Na yoyote atakayesema kuwa Bwana Mtume amekufa, mimi najua ni mnafiki, nampiga upanga. Basi watu wakaogopa, au hakuna azungumzaye, na huku Saidina Abubakar hayuko. Baada ya muda Saidina Abubakar alipopata ile habari akaja mbio, akaingia pale chumbani cha Saidatina Aisha, akafungua uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku maswahaba wenye kulia, kila mtu lakini yuogopa sasa kutamka yale maneno, manake Saidina Umar mkali, amekasirika sana, amekasirika, haelewi, amechanganyikiwa kabisa Saidina Umar ibn al-Khattab. Na ni kweli sisi hatuwezi yani kuimagine kuweza kutasawar tukio hili, ni sisi tukifikiria huu ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka yeye mwenyewe alikisema, yani mtu akipatikana na msiba wote basi afikirie msiba wangu, manake hakuna msiba kama kupoteza Bwana Mtume. Wewe fikiria, hawa ni watu ambao wao wako tayari kabisa Kusacrifice kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha Bwana Mtume awaache. Yani kiongozi sio relative, sio ndugu, sio baba, sio mama, huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyinyi mmezoea kuwa hakuna kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shida zote nyinyi ni mtume tu, mkipata shida yote mwenda kwa Bwana Mtume, tatizo lolote nyinyi mwenda kwake awatatulie. Kisha siku moja amefariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa mtihani mkubwa kwa masahaba, ilikuwa mtihani mkubwa, ilitaka subra kubwa na imani kubwa kwa masahaba. Subhanallah. Basi Saidina Bakar alipokuja akaingia katika kile chumba, alipofungua uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatokwa na machozi, huku akambusu katika paji lake la uso, kisha akasema Saidina Bakar amekufa, amekufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akasema ma atyabaka hayyan wa mayita, akasema ya Rasulullah, wewe umependeza sana, yani tangu ulipokuwa hai na hali ya kuwa umefanya nini, umefariki dunia, umeifariki dunia, basi uko yani umependeza sana. Saidina Abubakar akatoka sasa, akaelekea waumini sasa. Sasa watu wanangoja kumsikiza Saidina Abubakar, manake yeye ni ndio utasema alio karibu zaidi katika masahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akizungumza yeye, Saidina Umar hawezi kusema kitu. Basi Saidina Abubakar akatoka akamhimidi Mwenyezi Mungu, akamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akatoa hutuba yake mashuhuri, akasema ala man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Kisha akasoma aya Bwana Mwenyezi Mungu jalla jalalu, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kisha akasoma aya tena nyingine ile, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Naam, Saidina Abubakar yani kwa maana akawaambia yote aliokuwa akimwabudu Muhammad, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashaifariki dunia, yeye manake ni mwanadamu, na aliokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu jalla jalalu, basi ajue Mwenyezi Mungu yuko hai na hafi jalla jalalu, hafi kabisa. Kisha akasoma hizi aya, ile aya ya pili ndio ikawa ni aya iliyowabumburusha maswahaba, iliyowatanabahisha na kuwarudisha katika utasema ile state yao ya kawaida. Na akasema si Muhammad, yani si Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa ni mtume. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Na alikuja mitume kabla yake. Je, akifa au akiuawa, hii mutageuka kwenye visigino vyenu mukageuka mkaiwata hii dini, yani mkaondoka. Basi iliposomwa hii aya, Saidina Umar asema wallahi, kama ambaye ilikuwa hii ndo mara ya kwanza mimi kuisikia hii aya, kama ambaye ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kuisikia hii aya. Subhanallah. Na ilikuwa ni tukio kama tulivyosema, ni tukio kubwa sana kwa Waislamu. Ilikuwa ni jambo ambalo limewa sumbua sana Waislamu, jambo limewashtua. Kama tulivyosema, ukisoma vitabu vya sira utaona mambo ya kushangaza shangaza. Baadhi ya masahaba habari ya kifo cha Bwana Mtume ilipokuja hapo hapo wakafa. Subhanallah. Na inshallah katika madarasa atakayokuja sasa tutaeleza masaili kidogo yanayofungamana na kuzikwa kwa Bwana Mtume na mtu kukafiniwa na mambo kama hayo na kuswaliwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.